Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Ni muda mfupi sasa tangu tuhuma za Gekul kuhusiana na kijana Hashim Ally ziwe zimetapakaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kumtengua nafasi yake ambayo alikuwa amepewa kama waziri pia. Sasa basi, mbunge wa Babati Mjini wa Chama cha Mapinduzi CCM Pauline Gekul ameitwa mahakamani kujibu tuhuma za kumshambulia na kumdhuru Hashim Ally Novemba 11 mwaka 2023 kinyume na kifungu cha 241 cha Kanuni ya Adhabu sura ya 16 ya mwaka 2022. Sasa wito huo uliotolewa jana Jumatatu Desemba 11 mwaka 2023 na Mahakama ya Wilaya ya Babati Mkoa wa Manyara baada ya wakili Peter Madeleka kumfungulia kesi ya jinai Novemba 11 mwaka huu. Kulingana na barua hiyo, gazeti la Mwananchi liliona na iliyogongwa muhuri na mahakama hiyo, Gekul alipaswa kuripoti mahakamani hapo Desemba 27 mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo ikitajwa. Katika wito huo, mlalamikaji ni Hashim Ally dhidi ya Pauline Gekul. Alipotafutwa kuthibitisha iwapo amepokea wito huo, Gekul alisema hakuona wala kupokea. Kwa hiyo ni bado imeendelea kuwa ni utata zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Gekul pamoja na Hashim Ally. Lakini kupitia ukurasa wa mtandao wa Twitter au maarufu kama X, Peter Madeleka yeye aliandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho alikuwa amekiandika. Amesema, nimethubutu kwenda mahakamani kwa niaba ya mteja wangu Hashim Ally dhidi ya Pauline Gekul ili kuthibitisha udhaifu wa polisi na DPP katika kuwachukulia hatua watu wenye uhusiano na mfumo. Hayo mengine hayanihusu, nimetimiza wajibu wangu. Hayo alikuwa ameandika hivyo, lakini pia kuna mambo mengine pia ambayo alikuwa ameandika pia kupitia kwenye mtandao wa Twitter akiwa anazungumza zaidi kuhusiana na Gekul. Lakini bwana Boniface Jacob, huyu ni mbunge pia ambaye yeye alikuwa anagombea kule Kinondoni. Yeye alisema hivi, mahakama ya wilaya Babati leo imemwandikia wito aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul kufika mahakamani hapo siku ya tarehe 27 Disemba 2023 kujibu mashtaka ya jinai dhidi yake. Jopo la mawakili waliowasilisha maombi binafsi ya kumshtaki Pauline Gekul yalikubaliwa kisheria na mahakama ya wilaya Babati kufuatia DPP kalia faili la Pauline Gekul na watendaji wa vyombo vya dola Babati kuogopa kuwasilisha mashtaki dhidi ya Gekul. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa Watanzania na wapigania utawala bora na haki za binadamu bila kujali matokeo ya kesi. Kesi hii ambayo itakuwa ni ya kwanza kuwa kesi ya jinai kuendeshwa na mawakili binafsi badala ya serikali kama ilivyozoea, itafungua milango mingine kwa raia kushtaki mtu yeyote ambaye katenda jinai na yupo serikalini bila kushtakiwa na DPP. Hongera wakili Peter Madeleka, hongereni Babati. Tukutane mahakama ya wilaya ya Babati baada ya sikukuu ya Christmas kuisha. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza Boniface Jacob. Yeye ameona isiwe kesi. Kwa nini ni sionyeshe namna ambavyo wajibu wangu unanipasa kuweza kuonyesha kwa kile ambacho Gekul ameweza kufanya ama ameweza kumfanyia kijana Ally. Mimi naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kugonga notification ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo